Sana katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo Mungu ametupa lina kichwa kinachosema sio kila unachokiona kizuri ni kizuri. Sio kila unachokiona kizuri ni kizuri. Ni siri ya ajabu sana. Watu wengi wana vilio leo kwa sababu kuna vitu walifikiri ni vizuri kwa sababu wanaviona ni vizuri, kumbe havikuwa hivyo. Ni somo zuri na bila shaka kuna jambo ambalo Mungu anakwenda kufanya na maisha yako. Karibu sana Nuru ya Maisha, ni mimi Mwalimu Peter.
I'm only human.
Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema sio kila unachokiona kizuri ni kizuri. Kuna aina tatu za watu ambao ni muhimu sana kuwa makini nao katika maisha yako, vinginevyo utaharibu ndoto za maisha yako. Aina ya kwanza ya watu ambao unatakiwa uwe nao makini sana ni wale watu ambao wanaonekana leo ni wazuri, lakini kesho ni wabaya. Ukiwaangalia sasa hivi ni wazuri sana, lakini kesho ni wabaya. Ukisoma kile kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 16 na mstari wa 7, Biblia inasema hivi: lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana aangalii kama binadamu aangaliavyo, maana wanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana huutazama moyo. Ni siri ya ajabu kabisa. Kwenye maisha yako uwe makini sana na kundi hili. Ukiwaangalia ni wazuri sasa, lakini kesho ni wabaya kwenye maisha yako. Sasa Mungu anatupa siri, tusiangalie kwa nje, tujifunze kuangalia kwa jicho la Mungu. Itatusaidia sana kutuepusha na kuharibu ndoto za maisha yetu. Wako watu waliingia katika ndoa kwa sababu ya uzuri waliokuwa wanauona wakati huo, lakini sasa hivi kuna vilio vikubwa. Wako ambao wamefikia mahali wana vilema, wako ambao sasa hivi hawapo tena duniani, wameuawa. Na wale wale ambao mwanzoni walikuwa wanawaona na wazuri. Wako watu ambao walipatana katika biashara kuwa partner, lakini sasa hivi hawako pamoja. Kuna wengine wamenyang'anywa mali zote, na kuna wengine wamepoteza maisha kabisa. Na wale wale ambao mwanzoni waliona ni wazuri, kumbe kesho ni wabaya, na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo katika maisha yako, watu ambao utakutana nao kwenye maisha yako, uwe makini sana na kundi hili. Wanaonekana wazuri, kumbe kesho wabaya. Kundi la pili ambalo unatakiwa uwe makini nalo sana ni hili: watu ambao wanaonekana ni wabaya kwenye maisha yako, lakini ni wazuri. Lazima uwe makini sana kuwagundua, vinginevyo unaweza ukapishana na mambo mazuri ambayo Mungu amekusudia katika maisha yako. Nikupe mfano mmoja. Kuna ndugu mmoja, yeye katika maisha yake alikuwa anaishi katika hizi nyumba za kupanga, na aliishi kwa miaka mingi sana katika hizo nyumba za kupanga.
Na ikafika mahali huko kote alikuwa anapita anakokaa, alikuwa hajapata kile kitu alichokuwa anataka kupata, aishi kwa amani katika hizo nyumba. Ikabidi aingie mbele za Mungu, amwombe Mungu amsaidie apate nyumba nyingine ya kupanga ambayo ina utulivu. Mungu akamjibu. Alipata utulivu mwaka mmoja tu, lakini baada ya hapo zilikuwa vurugu ni kubwa sana katika ile nyumba. Ikafika mahali yule ndugu akasema, sasa yatosha, ninaamua kujenga nyumba. Sasa katika maisha yetu, wale watu wanaotusumbua tunaonaga ni wabaya sana, bila kujua mawazo ya Mungu yako juu sana kuliko mawazo yetu. Na katika maisha kuna nyakati Mungu akitaka kusema na wewe hauko tayari kumsikia, hauko tayari kulipokea wazo la Mungu kwenye maisha yako, mpaka pale utapofika mahali unakutana na maumivu makubwa. Kwa hiyo Mungu akisema unasikia. Ndivyo ilivyokuwa kwa huyu ndugu alivyosumbuliwa sana. Mungu alipoachia wazo lake ndani yake akalipokea, akasema sasa niko tayari kujenga. Aliposema niko tayari kujenga, kwa sababu ilikuwa ni mapenzi ya Mungu kumtoa katika aina ya maisha alikuwa anaishi kwenda hatua nyingine. Neema ya Mungu ikawa juu yake, ikamsaidia akajenga. Sasa kwenye maisha yetu kuna watu ambao Mungu atawainua, watakusumbua, wakati mwingine watakutesa, watakuonea, lakini katika kukuonea au katika kukutesa au katika kukusumbua, wanakufikisha mahali pazuri kwenye maisha yako. Kuna wengine walikuwa wanafanya kazi mahali fulani, wakasumbuliwa na yule mtu alikuwa amewaajiri, kwa namna ambavyo wakapata hasira na kuamua kutofanya kazi tena ya kuajiriwa, wakaanza kujiajiri wenyewe. Na sasa hivi wanawashukuru wale watu waliowasumbua, maana yake ilikuwa ni ngumu sana kufikia maamuzi makubwa ya kujiajiri. Kwa hiyo hao watu mara nyingi wanaonekana ni wabaya, lakini kumbe ni wazuri sana, maana wanakufikisha mahali pale ambapo Mungu alikusudia kwenye maisha yako. Kwa hiyo kila masumbufu unayopata katika maisha yako lazima ujiulize, yanakusogeza kwenye hatima? Kama yanakusogeza kwenye hatima, mshukuru Mungu, maana sasa utaanza kusikia sauti ya Mungu na maelekezo ya Mungu katika hayo hayo masumbufu. Utafika mahali pale ambapo Mungu anataka kufika. Kwa hiyo katika maisha yako, hao watu ni wazuri sana, wanaokusukuma kwenye hatima yao, hawakuhurumii. Kama ni kukuonya, wanakuonya wazi wazi, tena kwa kukusumbua, kuhakikisha unafika mahali unapotakiwa kufika. Kwa hiyo kwenye maisha yako ukikutana na watu hao uwe tayari, maana kuna jambo Mungu atafanya kwenye maisha yako. Kundi la tatu la watu ambao wanatakiwa uwe makini nao sana ni hili: watu ambao wanaonekana ni wazuri sana, lakini ni wabaya sana kwenye maisha yako. Watu hawa ukiwaangalia ni watu ambao wanaonekana ni wapole, watu ambao wana mawazo mazuri juu ya kufanikiwa kwako, ni watu ambao wako tayari kukusaidia kwa namna tofauti tofauti katika maisha yako, kwa namna ambavyo inakuwa kwako ni rahisi sana kuelezea habari za watoto wako, habari za mume wako, habari za mke wako, kuelezea habari za mipango uliyokuwa nayo katika maisha yako, kama ni biashara, kama ulikuwa hujaolewa utaeleza kwamba mimi tayari na mchumba na kadhalika. Kwa hiyo inakupa nafasi ya kuwaamini na kufunguka mbele yao. Kumbe sio watu wazuri. Kwa hiyo unapofunguka namna hiyo ukaanza kueleza, ukajieleza, manake unampa nafasi adui kwenye maisha yako. Unampa adui kujua udhaifu wako. Unampa adui nafasi ya kujua mipango uliyokuwa nayo, kujua udhaifu wako uko wapi. Kwa hiyo adui atakutandika kweli kweli. Na wakati mwingine unaweza kushindwa kujua hii vita imetoka wapi. Kumbe wewe mwenyewe kwa kuamini watu unaiharibu hatima ya maisha yako. Ukisoma kile kitabu cha Mithali 16:4, Biblia inasema hivi: Bwana amefanya kila kitu kuwa kizuri. Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake, naam hata wabaya kwa siku ya ubaya. Usije ukasahau, uzuri wa kitu unategemea na muda. Kwa hiyo siku zote kwenye maisha yako usimwangalie mtu kwa namna anavyozungumza. Usimwangalie mtu kwa sababu anakusaidia. Usimwangalie mtu kwa sababu amekushauri jambo fulani ukafanikiwa kwenye maisha yako, alafu ukajiachia. Muulize Mungu kwanza, hichi kitu nachotaka kukisema nasema kwa mtu ambaye ni sahihi? Ili jambo linalosumbua mimi kwenye ndoa yangu, nikimshirikisha huyu, ni mtu sahihi wa kumshirikisha? Muulize Mungu. Mungu anawajua watu wake. Usifanye maamuzi ya kuangamiza maisha yako kwa kutegemea akili zako mwenyewe, utaangamia. Mungu akubariki sana. Mungu akusaidie ili mahusiano yako na Roho Mtakatifu yawe imara, ili uwe na uwezo wa kuwatambua haya makundi matatu ya watu. Barikiwa sana. Amen.
I'm only human. I'm just a man. Help me